Mto Ruvuma ni miongoni mwa vivutio vitano vya utalii vinavyoubeba mkoa wa Ruvuma. Vivutio vingine ni Ziwa Nyasa, Makumbusho ya Taifa ya Majimaji, Ushoroba wa Selous Niassa, Hifadhi ya Taifa ya Nyerere na utalii wa kiutamaduni na kihistoria. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mkuu wa nchi, mkuu wa serikali, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, mzaliwa wa kijiji cha Kizimkazi mkoa wa Kusini Unguja, anafanya ziara ya kikazi ya siku 7 akizungumza na wananchi ikiwa ni mwendelezo wa majukumu yake katika mikoa mbalimbali nchini. Mtazamaji, karibu katika makala hii maalumu iliyoandaliwa na Wizara ya Ujenzi kwa kushirikiana na Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS, tukimulika kwa kina ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan mkoani Ruvuma, ambapo mara baada ya kuwasili tu alikagua na kupokea taarifa ya ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Songea ambao umekamilika kwa 100%. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan akiwa katika kilele cha tamasha la tatu la utamaduni lililofanyika katika uwanja wa Majimaji mjini Songea, ikiwa ni mwanzo wa ziara yake ya siku 7 mkoani Ruvuma aliyoianza tarehe 23 Septemba mwaka 2024, anawaeleza wananchi kuwa kukamilika kwa uboreshaji wa kiwanja cha ndege cha Songea kumefanya mkoa wa Ruvuma kuwa kitovu muhimu cha kibiashara, kwani idadi ya abiria imeongezeka kutoka abiria 3,000 hadi kufikia abiria 19,000 wanaoshuka mkoani Ruvuma.
Leo asubuhi nilianza na kukagua ujenzi wa uwanja wa ndege wa Songea, na niwaambie nimeridhika sana na ujenzi uliofanyika na kwamba Songea sasa inakwenda kuwa kitovu muhimu cha biashara kwa sababu idadi ya wanaokuja Songea imeongezeka sana kutoka 3,000 mwaka juzi mpaka leo nimeambiwa zaidi ya watu 19,000 wanashuka Songea ndani ya wiki moja, kwa sababu ndege inakuja mara tatu kwa wiki. Kwa tutegemee makubwa sana hapa Songea, na niwataki wana Songea kuchangamkia fursa hiyo.
Mara baada ya rais kuwasili katika uwanja wa ndege wa Songea, alipata taarifa ya mradi huo, ambapo waziri wa ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa ameeleza kuwa serikali ilitoa kiasi cha shilingi bilioni 40.87 kukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Songea ambao hivi sasa utekelezaji wake umekamilika kwa 100%.
Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha katika kukagua ukarabati mkubwa wa kiwanja hiki cha Songea, kiwanja ambacho Mheshimiwa Rais kilijengwa mwaka 1973, lakini kwa kufahamu mahitaji ya Wanaruvuma, Mheshimiwa Rais, serikali yako imetoa bilioni 40.873 kwa ajili ya kufanya maboresho makubwa. Tunakushukuru kwa heshima uliotupa ya kuja kukagua majenzi ya uwanja ambao umekamilika kwa 100%.
Mhandisi Mohamed Besta ni mtendaji mkuu wa Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS. Kitaalamu amebainisha kwa kuzitaja kazi zilizofanyika za uboreshaji wa kiwanja cha ndege cha Songea, huku mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA Abduli Mombokaleo akieleza faida zinazojitokeza mara baada ya kukamilika kwa kiwanja hicho.
Hapo mwanzoni urefu wa uwanja ulikuwa ni mita 1625, lakini sasa hivi umeongezwa urefu na umefikia mita 1860 ili kuwezesha ndege ya Q400 kuweza kushuka kwa usalama. Na vile vile upana ulikuwa ni mita 23, sasa hivi umeongezwa kufika mita 30 ili kufikia kiwango cha 3C kwa mujibu wa viwango vya kimataifa vinavyotolewa na shirika la anga la ICAO. Na vile vile eneo la kupaki ndege, yani apron, maegesho lilikuwa kwenye hali mbaya sana, lami ilibanduka yote, lakini hivi sasa hapo nyuma tumejenga Apron nyingine mpya ambayo iko kwenye kiwango hiki na inaweza ikapaki ndege Q400 4 pamoja na ndege ndogo zile caravan 3. Kwa hiyo uwezo ni mkubwa wa uwanja na terminal building itakapokamilika inaweza itachukua watu 145 kwa wakati mmoja.
Uwanja kwa kuwa utakuwa unapokea ndege usiku na mchana, tunategemea pia idadi ya abiria wataongezeka, kwa sababu takwimu inaonyesha sasa hivi ni kwamba kutokea mwaka 2021 kulikuwa kuna abiria 3,900. Tunapozungumza mpaka sasa hivi abiria 19,620. Hii kuonyesha kwamba going forward kwamba abiria watazidi kuongezeka, na tunaamini chachu za maendeleo zilizopo Songea zitavutia wawekezaji wengi kuja mbele ya Songea.
Mradi wa ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Songea ni utekelezaji wa mikakati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji ili kurahisisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii nchini. Januari 26 mwaka 2024, Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa alifanya ziara ya kikazi mkoani Ruvuma ya kukagua miundombinu ya barabara kutokea Songea mjini hadi kufikia wilaya ya Nyasa kupitia barabara ya Likuyufusi Mtomoni yenye urefu wa kilomita 124 kwa kiwango cha lami pamoja na kukagua madaraja ya Mkenda na Mitomoni, ambapo alitumia takribani saa 5 kutumia usafiri wa miguu, mitumbwi na pikipiki maarufu kama bodaboda hadi kufika katika vijiji hivyo na kuwaeleza wananchi matakwa ya serikali inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Rais amenielekeza pamoja na kukagua barabara la Likuyufusi kuja Mkenda, akaniambia zipo changamoto ambazo Mheshimiwa Stella Manyanya amekuwa akiniambia. Mheshimiwa Rais akanielekeza usiishie pale daraja la Mkenda, akaniambia ufike Mitomoni uangalie changamoto ambazo Mheshimiwa Stella Manyanya amekuwa akija Ikulu kunisumbua nazo, na mimi kijana wa Mama Samia ambaye mmoja ya maelekezo yake wakati ananiapisha kuwa waziri wa ujenzi aliniambia ninataka nikuone unafika kusikofikika kuwahudumia wananchi kwenye miundombinu. Kwa hiyo nimekuja hapa kutekeleza kile ambacho Mheshimiwa Rais aliniagiza baada ya kujionea kule. Naomba ziara yangu hii iwe faraja kwenu kwa adha kubwa ambayo mmeipata miaka yote. Lakini jemedali wetu mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amenipa mwarobaini wa kuja kutibu adha hii ya pale ambako nimeenda kupatembelea. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Alichoniagiza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni wahandisi mara moja bila kuchelewa wafanye usanifu wa kujenga daraja la kudumu ambalo sisi walio hai tutalitumia, watoto wetu ambao ni wadogo na tutakao wazaa watalitumia, na vitukuu watalitumia. Daraja hili tutalijenga kwa kiwango cha zege, na mimi wakati daraja linajengwa hili nitakuwa nakuja kusimamia.
Septemba mwaka 2024, Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa akapata fursa ya kuzungumza na wananchi katika jimbo la Peramiho katika ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kuwaeleza wananchi kuwa serikali imedhamiria kuondoa msongamano wa magari makubwa katikati ya mji wa Songea kwa kujenga barabara ya mchepuo, yani Songea Bypass yenye urefu wa kilomita 16, ambapo utekelezaji huo utaenda sambamba na ujenzi wa barabara ya Songea Njombe yenye urefu wa kilomita 100. Waziri Bashungwa akisisitiza kuwa hadi kufikia mwezi Oktoba mwaka 2024 serikali itasaini mkataba wa kuanza utekelezaji wa ujenzi wa barabara ya Likuyufusi Lipapasi hadi Mkenda yenye urefu wa kilomita 60 kwa kiwango cha lami ili kuunganisha mkoa wa Ruvuma na nchi jirani ya Msumbiji.
Mheshimiwa Rais, pamoja na kazi kubwa ambayo serikali yako ya awamu ya sita katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kuifanya ndani ya mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa Rais, mwezi ujao ni maelekezo yako kwamba barabara ya pale Songea mjini Zikiwemo kilomita 16 za kuondoa kero ya msongamano wa malori, tujenge kilomita 16 za bypass za kuunganisha Songea mjini kuelekea Njombe. Mheshimiwa Rais, umetuelekeza kufika mwezi ujao tuwe tumesha saini na mkandarasi ajenge hizo kilomita 16 za kuondoa kero ya foleni pale Songea mjini pamoja na kilomita 100 kuelekea Njombe. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Lakini pia sehemu ya maelekezo yako, Mheshimiwa Jenista Mhagama amekuwa akikuomba kwamba mkoa wa Ruvuma kwa upande wa nchi za jirani hasa hasa Msumbiji tunahitaji kuunganisha na nchi ya jirani kupitia barabara ya Lukuyufusi Litapwasi Mkenda. Mheshimiwa Rais, mimi na Mheshimiwa Jenista Mhagama pamoja na Mheshimiwa Dr. Ndumbaro wakati wa mvua za El Nino tulikuja hapa tukakagua barabara hii ya kilomita 60 mpaka kwenye daraja ambalo linatuunganisha na Msumbiji. Tulipokuletea taarifa ya mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa Rais, pia umeelekeza barabara hii kufika mwezi ujao wa Oktoba tuisaini ili tuweze kuijenga kiwango cha lami. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, wilaya ya Songea vijijini ilikosa mawasiliano na wilaya ya Nyasa. Tulifanya ziara eneo la Mitomoni, pale panahitaji daraja la mita 80. Mheshimiwa Rais, kwa kupitia World Bank ambao uliwaita na kuwaomba watusaidie fedha za dharura, ni maelekezo yako kwamba pale Mitomoni twende tukajenge daraja la mita 80 kuunganisha wilaya ya Songea vijijini pamoja na wilaya ya Nyasa. Mheshimiwa Rais, mkandarasi tuko mbioni kumpata ili tukajenge hilo daraja la mita 80.
Akizungumza na wananchi wilayani Nyasa mara baada ya kufungua barabara ya Mbinga Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 66 iliyokamilika kujengwa kwa kiwango cha lami kwa gharama ya shilingi bilioni 122.76, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameishukuru na kuipongeza taasisi ya Benki ya Maendeleo Afrika AFDB kwa kuwa mdau mkubwa wa sekta ya miundombinu nchini, ambapo wamewezesha mkopo wa shilingi bilioni 630 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa barabara ya Mbinga Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 66 kwa kiwango cha lami na barabara nyingine.
Katika hili shukrani nyingi sana ziende kwa taasisi hii ya African Development Bank kwa kutusaidia mkopo wa shilingi bilioni 630 ambao umetuwezesha na sisi serikali kuweka za kwetu na kutimiza barabara hii. Lakini nataka niwaambie kwamba African Development Bank hawajasaidia barabara hii peke yao, ni wadau wetu wa barabara nchi nzima. Na hivi tunavyozungumza wanatusaidia sana kujenga barabara za mzunguko pale katika mji mkuu Dodoma, barabara za 4 kwa 4 kila upande ni kazi yao African Development Bank, pamoja na mambo mengine mengi. Lakini kwa mara ya kwanza wameingia pia katika kusaidia mkopo kwenye reli ya SGR kule maeneo ya Kigoma, lakini ile inakounganishwa na Burundi pia. Kwa hiyo kwa niaba yenu tunawashukuru sana African Development Bank kwa ushirikiano wao kwa nchi yetu.
Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa naye ameishukuru Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kwa kuendelea kufadhili miradi mbalimbali ya maendeleo nchini, ambapo wamekamilisha kujenga kwa kiwango cha lami mtandao wa barabara zenye urefu wa kilomita 2384 ambayo ni sawa na asilimia 20 ya mtandao wote wa barabara unaosimamiwa na Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS.
Mheshimiwa Rais, kwenye network ambazo African Development Bank wanaendelea kushirikiana na sisi, tayari kwa kushirikiana na serikali, African Development Bank wametufadhili, tumejenga network ya kilomita 2384 ambayo ni sawa na asilimia 20 ya network nzima ya TANROADS. Kwa Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa mahusiano haya ambayo unaendelea kuimarisha, na Patricia tumeongea, ipo miradi mingine ambayo tunaendelea kujadili na African Development Bank ili kuendelea kuunganisha mkoa wetu.
Mkoa wa Ruvuma pamoja na maeneo mengine ya nchi kwa kiwango cha lami.
Awali akitoa taarifa ya mradi huo, mtendaji mkuu wa Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS, Mhandisi Mohamed Besta ameeleza kuwa barabara ya Mbinga Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 66 imefadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika chini ya mradi wa Transport Sector Support Program TSSP na kutekelezwa na mkandarasi China Henan International Corporation Group kutoka nchini China na mhandisi mshauri ni CIMEC International kutoka nchini Australia kwa gharama ya shilingi bilioni 122.76.
Mheshimiwa Rais, barabara hii imefadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika chini ya mradi wa Transport Sector Support Program kwa gharama ya shilingi bilioni 630 na serikali yetu imechangia shilingi bilioni 72.
Barabara ya Mbinga Mbamba Bay ni sehemu ya barabara kuu ya ushoroba wa Mtwara yenye jumla ya urefu wa kilomita 826 inayoanzia Mtwara mpaka Mbamba Bay, ambapo pia barabara hiyo inaunganisha mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Mtwara pamoja na mkoa wa Mbeya na nchi jirani ya Malawi kupitia Ziwa Nyasa.
Leo tumeshuhudia uzinduzi wa barabara ambayo imekuja kuwa ukombozi mkubwa sana kati ya mji wa Mbinga na wilaya ya Nyasa, lakini ni kiunganisho cha kwenda nchi jirani ya Malawi.
Mtazamaji, na kukumbusha tu, tarehe 28 Septemba mwaka 2024 akiwa katika uwanja wa Majimaji mjini Songea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipata fursa ya kuzungumza na wananchi wa mkoa wa Ruvuma na Watanzania kwa ujumla wake na kutoa maelekezo kwa Wizara ya Ujenzi kukamilisha maandalizi na kuanza ujenzi wa barabara ya Songea Njombe Makambako yenye urefu wa kilomita 295 pamoja na ujenzi wa barabara ya mzunguko ya Songea, yani Songea Bypass yenye urefu wa kilomita 16 kwa kiwango cha lami. Rais Dr. Samia ameeleza kuwa hadi kufikia mwezi Oktoba mwaka 2024 serikali itakuwa imempata mkandarasi kwa ajili ya kuanza kazi ya ujenzi wa barabara ya Lukuyufusi hadi Mkenda yenye urefu wa kilomita 60 kwa kiwango cha lami ili kuweza kuunganisha mkoa wa Ruvuma na nchi jirani ya Msumbiji.
Tayari tumejenga kilomita 5 kwa kiwango cha lami kuanzia Kitai hadi Amani Makoro. Sasa kuliko bakia kazi inaendelea, kwa sababu kabla sikuanza ziara hii niliidhinisha shilingi bilioni 3 na milioni 500 ili kuendelea na ujenzi wa barabara hiyo. Barabara ya Songea Njombe hadi Makambako nayo sasa inahitaji matengenezo makubwa, na tayari tumekwisha elekeza Wizara ya Ujenzi kuishughulikia. Barabara ya mzunguko bypass ya hapa Songea, hatua za kuifanya kuanza kujengwa ziko katika mwisho mwisho.
Kama ambavyo tumemsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameeleza kuwa tayari ameidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 3.5 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa barabara ya Amani Makoro hadi Rwanda yenye urefu wa kilomita 35 kwa kiwango cha lami, huku serikali ikiwa na mpango wa kuunganisha wilaya ya Nyasa na Songea vijijini kwa kuanza ujenzi wa daraja la Mitomoni lenye urefu wa mita 80. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imejipanga kuhakikisha inajenga na kuboresha miundombinu ya barabara na madaraja katika maeneo yote yasiyofikika ili kusaidia wananchi kupata huduma za kijamii, kibiashara na uwekezaji. Hadi kufikia hapa, mtazamaji, mimi sina la ziada, na hii ndiyo makala maalumu iliyoandaliwa na Wizara ya Ujenzi kwa kushirikiana na Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS, ikimulika kwa kina ziara ya siku 7 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mkoani Ruvuma aliyoianza tarehe 23 Septemba mwaka 2024 hadi tarehe 29 Septemba mwaka 2024, pamoja na mambo mengine, lakini akikagua uwanja wa ndege wa Songea pamoja na uzinduzi wa barabara ya Mbinga Mbamba Bay.